Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kesho anatarajiwa kufanya uzinduzi wa mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka, hafla itakayofanyika eneo la Kariakoo Gerezani. James Latu ameandaa taarifa hii hapa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Tatizo la usafiri ni moja ya kero kubwa ya usafiri wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na huduma za shughuli za maendeleo. Kwa sasa ahueni imepatikana baada ya ujio wa mabasi ya mwendo wa haraka ambayo kwa kiasi kikubwa yamerahisisha usafiri wa jiji la Dar es Salaam. Mapema kesho, Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuzindua mradi wa mabasi ya mwendokasi kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Napenda kualika wananchi wote kesho mnamo saa 2 asubuhi katika eneo la Kariakoo maarufu kama Gerezani kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa magari yaendayo kwa haraka yanayojulikana mwendo kasi.
Katika uzinduzi huo, Rais Magufuli anatarajiwa kubainisha mikakati ya kuendelea kuboresha sekta ya usafiri nchini.
Zamani si zaidi ya masaa 3 kutoka Kimara kuja kufika Posta. Kisasa watu wanatumia dakika 20, 25 mpaka 30 watu wamefika Posta.
Afisa habari wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART Deus Buganywa amesema kufuatia uzinduzi huo barabara ya Msimbazi itafungwa na mabasi yatakwenda kugeuzia katika kituo cha feri. Buganywa amesema kuwa abiria wanaotumia kituo cha Gerezani watashuka katika kituo cha zimamoto maarufu kama Fire na mabasi hayo yataendelea mpaka kituo cha feri.
Tutasitisha huduma za mabasi yanayokuja Kariakoo kati ya saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili ili kupisha shughuli za uzinduzi ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye terminal ya Gerezani.